Habari zenu wa Tanzania. Sasa mnakumbuka 2017 Magufuli akiwa rais, ilitokea ishu fulani kubwa ikawa international. Kuna yule mzungu alikuwa ni South Africa, lakini alikuwa ndio founder mkuu wa NGO ya Kimarekani, NGO ya Kimarekani ambayo ilikuwa inafanya kazi Tanzania na kazi yake ilikuwa ni kulinda tembo from poachers, au watu ambao wanaua tembo alafu wanatoa ile mikonga wanaenda kuuza. Mnakumbuka kuwa kuna mzungu, story ya huyu mzungu alikuwa anaitwa Wayne Lotter, eh? Huyu mzungu aliuawa Masaki akiwa kwenye taxi akiwa anaelekea airport kwa sababu alikuwa Tanzania kuwafuatilia hawa watu wanaoua tembo. Kama mnakumbuka, ilikuwa very big, very big story international. Kipindi hicho Magufuli akiwa rais. Hmm? I think ikapita muda hivi kidogo, watu wakuwa hawajakamatwa, polisi wakawa wanajizungusha zungusha. Kwa hiyo lile shirika likatoa kitisho kwamba hawatoleta funds tena kulinda tembo, kulinda poachers kama hakuna kitu kitakachofanyika. Kwa hiyo Magufuli akawa under so much pressure kwamba wale watu wakamatwe. Kwa hiyo kama mnakumbuka, so Magufuli akaichukulia ile issue very serious. Kwa hiyo walikamatwa wote wakatiwa ndani, eh? I think walikamatwa kama watu 22 hivi walikamatwa wote wakawa ndani kipindi chote Magufuli akiwa rais mpaka Magufuli amekufa ile 2021, kesi yao bado ilikuwa inaendelea mahakamani. Kesi yao, hukumu yao imekuja kutoka 2022 mwanzoni, I think, yeah, mwaka hivi baada ya Magufuli kufa ndo hukumu yao ikatoka, wakahukumiwa kunyongwa mpaka kufa watu 11. Okay, katika hawa watu 11 kulikuwa kuna mtu pia anaitwa Alan Mafue, eh? Huyu alikuwa ni mmoja wa watu waliohukumiwa kunyongwa pale, kwa sababu yeye huyu jamani Mchaga, yeye alikuwa na supermarket yake, yani wao ni group lao lile, eh? La kuchukua tembo na kuua tembo na kuchukua ile mikonga. Sa yule jamaa ana supermarket yake ndio iliyotumika, eh? Yani watu kukutania pale kupanga ule mpango wote wa kwenda kumuua yule mzungu. Supermarket yake ndio.